Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ma'ashara al-hadirun, ahibati fillah, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo kabisa tunamshukuru Allah kwa kutupa uhai na afya na vile vile kutuwezesha kuandaa kongamano hili ambalo tunatarajia insha Allah litakuwa ni kongamano mubarak, kwa sababu ndani yake ni kwa sababu ya kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri kwa muda huu mchache ambao niko nao insha Allah, nataka tuweze kukumbushana kuhusiana na jambo ambalo ni muhimu sana na huenda kila mmoja analielekea ama yumo ndani yake, na ikiwa hajaingia ama tayari ashaingia, bali huenda akawa mmoja wapo katika wenye kushauriwa kuhusiana na jambo kama hili. Mada ambayo nimeamua kuizungumzia leo kwa uchache insha Allah ni mada ambayo inahusiana na masaili ya ndoa au masaili ya nikah. Kwa nini nimechagua mada hii? Kwa sababu mada hii mara nyingi sana huwa ni mada miongoni mwa mada nyeti, japo huzungumziwa sana katika misikiti na darsa sehemu mbalimbali, lakini hakika ni kwamba wengi kati yetu huwa kuelewa asili au hili neno la nikah ni wachache ambao wanalifahamu, na ndio maana hufikia wakati watu wakawa wanakurupuka kwenye kuingia kwenye bahari ambayo hawezi kuogelea ndani yake, hatimaye akataka msaada kwa kuokolewa, kutolewa katika bahari hiyo, au iwe sababu atakapovuka hapo awe ni mtu ambaye anachukia kabisa kuvuka katika bahari kama hiyo ama kuingia ndani yake. Ndugu katika imani, mwanzo kabisa nataka tuangalie ufahamu wa neno nikah, ufahamu wake ni nini? Kwa maana ambayo watu huitumia kwa haraka ni kwamba nikah ni apatikane kadhi na bwana harusi, apatikane wali, apatikane mke, basi pale itakaopita inaitwa nikah. Ndio lugha nyepesi ambayo inafahamika. Lakini tukiangalia neno lenyewe nikah ni neno ambalo linabeba mambo mazito sana ndani yake, ambayo mwanadamu atakapoyakamilisha hayo na akiamua kuingia kwenye suala hili la nikah, bila shaka atafaulu biidhnillahi alkarim. Neno nikah